Kona mpaka mwisho. Bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie. Ah, my sweet, my sweet, my sweet.
Kwani ni kitu gani tena unataka kutoka kwangu? Lengo lenu si lilikuwa na bebe mimba? Haya sasa nina mimba tayari. Subirini mtoto wenu. Sihitaji tena kufanya kitu chochote na wewe.
Sio hivyo Enea, wewe ni msichana mrembo sana. Hakuna mwanaume ambaye kubali kukuonja alafu akuache.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Naomba tuendelee.
Na nini?
Penzi letu limeshakolea. Mimi niko tayari kulienzi na kulilea.
Yaani tuendeleze penzi kivipi? Mimi nikiwa kama nani tena?
Kivyovyote Enea, mimi nimeshakolea kwako na nimekolea na mapenzi yako.
Zenko, wewe una mke tena ni dada yangu, au kwa kubali ombi lenu nimefanya makosa?
Sio hivyo. Kwani kuna ubaya kuwa na dada yako?
Sitaki, sitarudia tena kufanya huo upuuzi.
Please.
Kwa kweli nimejitahidi kumuuliza kama ana tatizo lingine tofauti na sababu alizonipa, lakini aliendelea kunisisitiza kuwa hana jambo lingine lolote.
Ndio, kwa furaha kuna namna mnanificha tu na rafiki yako.
Siwezi kukuficha kitu shemeji yangu, na siwezi kukusaliti kwa kiasi hicho. Kama nilivyosema siku ile, mimi ndio sehemu kubwa ya nyinyi kuwa kwenye mahusiano, na furaha yangu siku moja kuishuhudia ndoa yenu.
Ni kweli hayo
kabisa.
Lakini unaamini ninayokuambia?
Yapi?
Kuhusu Enea, sasa hivi anaonekana amebadilika sana.
Wewe ni wapi hasa unapoona mabadiliko? Au akupe ushirikiano kwenye mambo fulani?
Siku hizi ni kama amekuwa na sababu nyingi sana kila pale anapotaka tuonane.
Na yeye anatoa sababu gani?
Yaani mara oo nina kazi nyingi hapa nyumbani, mara sijui dada ametoka ameniachia nyumba. Yaani ni mradi tu asikose sababu ya kuniambia.
Sasa wewe unavyoona hizo sio sababu za msingi.
Na mbona ziwe nyingi kipindi hiki?
Pengine amebadilishiwa ratiba pale. Si unajua masuala kukaa kwa ndugu, na ndio maana hapendi kabisa masuala ya kukaa kwa ndugu.
Na mbona kama unamtetea?
Hapana, ngoja nijaribu kuchunguza. Kama kuna ujinga unaendelea nitajua.
Sawa.
Nimekona mpaka mwisho, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie. Ah, my sweet, my sweet, my sweet.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza nitapata wapi? Nani mwenye huba na pendo la dhati? Ukiondoka kwisha yangu hali, vipi nkikukosa ngali na kuhitaji, kiu kwenye jangwa, wendo yangu maji. Usiende mbali, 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 usiende mbali.
Kwa hiyo mpenzi wangu, unategemea Kuondoka lini?
Inawezekana ikawa ndani ya wiki hii.
Ndio umepata chuo huko?
Yeah, nimeona bora nikaongeze elimu. Pengine nitapata kazi tu rahisi.
Na masomo ni muda gani?
Ni kama mwaka mmoja hivi.
Lakini mama yangu, vipi kuhusu mipango yetu?
Ipi Kelvin?
Kuhusu ndoa.
Ipo. Unajua hiki ninachokihangaikia ni kwa faida yetu wote. Tuombe Mungu nimalize salama.
Kweli?
Trust me.
Lakini jua kitu kimoja, kwamba mwaka mzima bila wewe ni mtihani mkubwa sana kwangu, na mwaka mzima bila wewe ni sawa sana mkulima bila msimu wa mvua. Hivi naweza kuhimili kipindi kigumu kama hicho mkulima mimi?
Vumilia tu mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa.
Nakupenda pia. Okay, bye.
Okay.
Kiu kwenye jangwa, we ndo yangu maji. Usiende mbali, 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 usiende mbali.
Furaha rafiki yangu, sisi ni marafiki wa siku nyingi na tumekuwa tukiambiana siri zetu. Sasa katika hili swala nahitaji ushauri wako. Eti Furaha, shemeji nataka tuendelee, na kwa jinsi ninavyomuona yuko lazi achane na dada kwa sababu yangu.
Na wewe dada yako ameanza kuhisi dalili hizo?
Hapana, namuona yuko sawa tu, tena ndo kwanza uko busy kuandaa safari yangu ya Nairobi.
Kwa hiyo utasafiri?
Ndiyo, hii mimi pasi kujulikana, japo shemeji kaniambia eti atakuwa anakuja Nairobi ila nisimwambie dada.
Sasa sikiliza, wewe kama unaona shemeji yako kaelewa show, wewe ruka naye tu, maana bila hivyo ataoa mke mwingine. Hawezi kuridhika na mtoto mmoja. Kwa nini simsaidie dada yako mazima?
We Furaha,
unashangaa nini sasa?
Hivi jamii itanifikiriaje?
Jamii gani wewe? Wewe ukitaka kufuatisha mambo ya watu utayaweza? Wewe angalia kipi kina faida kwako, na hapa duniani hakuna jambo jipya. Yote unayoyaona yashafanywa hapo nyuma, na haya ni marudio. Changamkia fursa wewe.
Furaha. Eh. Hai.
Osekele, unakumbuka siku ile unanifuata hapo unaniambia watu humu ndani hawapo sawa? Mimi nikakwambia labda niumize. So unaona kipindi hichi mdogo mtu anaumwa dada yake anavyomhangaikia.
Si kwa sababu anaumwa, alafu kizingatia wamezaliwa hawa wawili. Sasa unataka aache kumjali amjali nani?
Hata kama si hata mwenyewe unaona kitu gani mdogo mtu ataagiza kisije. Hata juzi dada mtu katoka hapa kaacha maagizo, mdogo wake chochote anakachotaka tumpe.
Ah, watajua wenyewe. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilema.
Ndio maana wahenga alisema ndugu akigombana shika jembe ukalime, wakipatana chukua kapu kavune. Ndio haya sasa.
Ah, okay, yote tisa kumi ni kwamba leo nampikia nini sasa?
Nimeshampa uji hapo, nasubiri tu aniambia anataka kula nini ili nikampikie.
Ehe, nimekumbuka. Nasikia ameenda kusoma.
Ndio wenzetu wanaweza kuongeza elimu muda wote na wakati wote wanapojisikia, lakini sisi form 4 tu tunaona tumemaliza.
Ni fursa tu. Mimi mwenyewe ningepata fursa nikaingia shule, mbona ungenitaka?
Wewe wa kusoma wewe.
Alafu unanichukulia poa sana. Alafu Unaona shemeji anavyomwenda mdogo mtu.
Hey, Sekele, umeshaanza umbea wako na wewe. Kwani mtu kumwenda shemeji yake kuna shida gani hapo?
Nanipotezea muda. Haya baadaye.
Haya.
Kaka tu hapo na.
Haya, mimi niko hapo.
Nimekona mpaka mwili bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie. Ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie. Ah, my sweet.
Sio unaogopa nini?
Moyo wangu haupendi. Nadhulumu haki ya dada.
No, no, no. Hupaswi kuwaza hivyo. Unajua hiyo tumefanya kwa ajili ya dada yako eh? Au uko tayari kumwona kila siku anadhalilika kwa watu? Yule ulofanya hapa ni zaidi ya upendo.
Sawa, umeshamaliza. Basi naomba uende.
Mbona unaona haraka kiasi hicho? Sio hivyo Enea. Wewe ni msichana mrembo sana. Hakuna mwanaume ambaye kubali kukuonja alafu akuache.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Naomba tuendelee.
Na nini?
Penzi letu limeshakolea. Mimi niko tayari kulienzi na kulilea.
Sasa sikiliza, wewe kama unaona shemeji yako kaelewa show, wewe ruka naye tu, maana bila hivyo ataoa mke mwingine. Hawezi kuridhika na mtoto mmoja. Kwa nini usimsaidie dada yako Mazima?
Kwa furaha. Unashangaa nini sasa? Hivi jamii itanifikiriaje?
Jamii gani wewe? Wewe ukitaka kufuatisha mambo ya watu utayaweza?
Nimekona mpaka mwili bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie.
Mdogo wangu, naomba weka mambo yako sawa. Kwa upande wangu mimi kila kitu kiko sawa. Kuanzia kesho kutwa unaweza ukaondoka.
Lakini najua sijaenda kumwaga mama.
Kule wala hata usiende. Mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye. Sio yule watu wazima eh? Anaweza akakuona akahisi tofauti, maswali yakaanza kuwa mengi.
Mara hii dada, mbona bado mapema sana?